You pray for the king. You pray for his family. Pray for those who are in authority. And pray for the peace of the land. Because in the peace of the land and in its prosperity, wewe utakuwa na amani na utakuwa na uendelevu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo gavana asipotuwekea maji, nani amesababisha maji isiwekwe? Si uniruhusu nitaje mtu? Eh? Eh? Jackson ndiye amefanya maji isifanye nini? Isiwekwe. Maana alikosa kuhumble himself. Eh, wewe ndio nasema wewe. We yu ni wotuma sivitali kutethia ndawa. Ni wotuma sivitali kutethia ndakitali. Ni wotuma sukulu kutethia desk. Na ni wotuma maundu mataendeea. Kuya yu nukwana kawingi vyu. We ni wotuma kawingi ba. Nundu ndunavoya musumbi, ndunavoya musyi wake, ndunavoya ala me utongoini, ndunamavoya, ndunenyivya wamantha ũthyũ wa Ngai, no ukamula naĩ syaku, no ũkavoya mũuo wa nthĩ. Nũndũ mũuonĩ wa ĩ nthĩ ũkethĩa na chao. You have not humbled yourself. You have not sought God's face. And you have not turned away from your sins. Kwa hivyo wanasiasa wakianza kupiga shangwe na nderemo, unaingia. Bwana asifiwe sana. Verse 6, number 6. Pray for the land and you will have peace. Number 7. Peace, prosperity and godliness among people pleases God our Savior. Na wewe ndio uko na jibu. Kifunguo cha amani, kifunguo cha uendelevu wa nchi, kifunguo cha uungu kuwa katikati ya nchi ni sisi tulio nayo, for we are called by the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. And if you are not already called, Jesus has said, come to me and shall have. Utapata pumziko la moyo. And the Bible shows that God will hear, God will forgive, God will heal the land. So my request today, nilitaka tu kuleta tu hilo jambo leo. Tuanze kuombea nchi. Bwana asifiwe sana. Tuanze kuombea nchi. Unajua siku moja